Hello amazing people, welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel. Guys, if you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment and share. My name is Mary and this is Mary's World. Guys, all of us yesterday we woke up to a very bad news about Utumishi Girls nini shule kuchomeka, and it was a very painful thing, mostly to the parents of those children. Walisikia vibaya sana, and I send condolences to the family of those girls that were burnt in that school. Okay, now there is this case that iliniuma sana and ilisomwa kwa news, but it was so painful. Imagine there is this couple yenye walisikia that their child, they have a child in that school. Venye walisikia nini shule imechomeka, nao wakapanga safari ya kwenda hiyo shule. Now wakapata accident and the wife died and the man was taken to hospital. Now you can imagine the painful thing. You can imagine venye watu wanasikia, hiyo familia inasikia aje. Imagine umepata news mtoto wako amepata accident kwa shule, then kwenda kumuona hata hujapata nini, hujapata the full story, mnapata accident, mnakufa kwa nini, unakufa kwa gari through accident. See, that is very painful. Aki, it really, really touched me. Anyway, tebu listen to this man, what he said about what happened in that whole scenario, okay? Tebu listen to what he said. Anaweza kuwa anasema ukweli kweli. Anaweza kuwa there's something that he knows. Tebu listen to what he's saying. Then angusha comment yako kwa comment section. Tell me what you think about what he said. Okay?
It is very sad in our country. Ni uchungu, ni huzuni kubwa. It is very sad that a fire disaster can consume 28 children and 74 others fatally injured in the fire disaster. Ni uchungu sana katika nchi yetu kwamba watoto innocent, watoto 28 wanaweza chomeka katika shule ya Utumishi Academy kule Gilgil. Ni uchungu sana, ni uchungu sana katika hii nchi, na hii ni pattern, tunaona it is a pattern, kwa sababu ile ya Endarasha Nyeri, ile ilifanyika Endarasha Nyeri ambayo iliua vijana wavulana 28 Endarasha, inafanana na hii ya Utumishi Academy Gilgil ambayo imeua wasichana 16. Endarasha ilikuwa wavulana 28, wavulana 28. Hii pia imeua wasichana 16. Na hizi fire incident zote zinatokea wakati tuko na mazungumzo ya finance bill. Ile ya Endarasha ilifanyika wakati kulikuwa na mazungumzo na conversation ya finance bill. Hii pia ya Utumishi Academy Gilgil inafanyika wakati tuko na mazungumzo ya finance bill. Mbona hizi moto, timing ya hizi moto mbona inakujanga wakati tuko na mazungumzo ya finance bill inaendelea? Ni nini inaendelea? Who is worshiping Baal in this country? Who is worshiping the devil in this country? Who is sacrificing our children? Nani ana sacrifice watoto wetu kwa shetani? Nani ana sacrifice watoto? Who is sacrificing our children? Na kitu kama hiyo imefanyika, kitu ya huzuni, wakati tunafikiria nchi inafaa isimame. When we think the country should stand, the head of state should call for a national mourning for such a thing. Lakini president anatoa speech ya national prayer kule Safari Park Hotel. President anatoa speech ya 30 minutes, 30 minutes bila kutaja Utumishi Academy ambayo watoto wamekuja wameaga. President anatoa speech ya 30 minutes bila kuguzia hiyo fire disaster, hata sentence moja tu, hata kutuma condolence katika speech yake president hatumi. Disaster kama hiyo imefanyika, tunaamkia disaster kama hiyo, na watu wanaenda Safari Park wakubwa, mabwenyenye wanaenda Safari Park kukula sausage na fork, wanaenda kula sausage na fork, wanasherekea, eh?
National prayer breakfast ya kusherekea wizi, ya kusherekea corruption. Wabwenyenye wanakutana kusherekea ile mali wamepora, to celebrate what they have stolen from us, na wanakula sausage na samosa na uma kubwa, uma mrefu, wakicheka at national prayer breakfast, na watoto wameaga katika hii nchi. Badala wasimamishe hizo vitu za sherehe, tumoni watoto wameaga dunia, watoto 16, 16 children, innocent children, na watu wamekutana Safari Park kwa sherehe, sherehe ya kukula. Hakuna kitu ingine inafanyikanga huko, ni kukula, sherehe ya kukula. Hakuna maombi hapo. Mungu hawezi sikiza maombi kutoka kwa hiyo kikao. Hakuna Mungu hawezi sikiza maombi kutoka kwa kikao kama hiyo. Hiyo ni sherehe ya watu kukula, sherehe ya watu kukula. Ni huzuni kubwa sana, na sisi tunataka kuambia serikali ya Kenya, mbona hizi vitu zinafanyikanga hapa Kenya hivi, watoto wanakufia shuleni katika dormitories? Why are our children dying in dormitories? Mbona dormitory inafungiwa milango nje? Mbona tunakuanga reactionary kwamba kitu ikishafanyika ndio tunataka tuulize investigation, ndio tunataka tuulize sijui tufanye nini, sijui tufanye nini. Why is our government reactive and we have a CS who is incompetent, Migosi Ogamba, who is very incompetent. Sasa hizi ndio CS atashughulika, atuambie, "Oh, tunataka tufanye hivi, tunataka investigation, tunataka tutengeneze hii, tunataka tutengeneze hii." We are being reactionary. Tunataka hii kitu ya Utumishi Academy ichunguzwe vizuri, and we want to see heads rolling. We want to see even the CS for education resigning. Kule India mtu mmoja, train inaua mtu mmoja, mpaka minister wa transport wa India ana resign. Hapa Kenya watoto wanakufa 16, 16 kwa moto ya shule, na CS wa education anaenda Safari Park kukula sausage. Asanteni na Mungu awabariki.